Karibu Tuzo Online.
Oh, makolo muli bwanji.
Makolo muli bwanji, oh. Panda panda makolo muli bwanji, oh.
Makolo oh,
Makolo muli bwanji, oh.
oh,
Walipigwa 5-1, oh.
oh,
Makolo muli bwanji, oh.
oh.
Full stop.
Godi, vipi tena? Mbona nyimbo hizo wakati leo mmecheza na mtu mwingine tena?
Nanyi kama mjakaa nchi za watu, wewe hujamwona hata Kratos mwamba yule wa Lusaka wa Zambia.
Nchi gani? Yu
Mjai kumsikia siku moja anasema makolo mlibwanji.
Makolo muli bwanji.
Mkusikia makolo mlibwanji.
Au alisema. Hii afu nimesikia karudishwa. Eti likizo mtu anapewa likizo, anafungiwa wakati wa kufungiwa.
Karudisha sababu alipiga kona yule. Amerudisha sababu alipiga kona, lakini arudishwe kwa ajili ya kuitumikia. Wa! Atumikie.
Kwa kipi?
si asharuhusiwa kurudi.
Wewe hiyo siri ya kambi.
Mengine endelee.
Watu leo kwanza tumefly. Yanga tuliimisi kwa muda mrefu. Mashabiki kwa mashabiki wa Young Africans hatujakutana kwa muda mrefu. Leo tumekutana na Yanga, tumekutana na timu yetu, wamepasha misuli vizuri. Ndio namna ambavyo Yanga inapasha misuli. Unakula 5-1, kama una kiwango cha dunduka unakula chuma zako 5 unaondoka.
Natulia.
Kwa hiyo leo sisi tumefurahi, tumeiona timu yetu, na ndio maana nikisikiaga Fumau anasema hivi lile shairi lililopita wakati tumeimisi Yanga yetu uliipigaje, alafu na leo baada ya kuimisi kuiona
Nisema wananchi tunaumwa, Yanga yetu isi tumewamisi kuwaona Maxi na Pacome.
isipocheza kuwaona Maxi na Pacome Zouzoua.
Baada ya mechi sasa, wananchi tumeenjoy, Yanga yetu imecheza, tuliumwa red eyes na mili ilipoza, ona leo tumefurahi, raha zimefululiza.
Ehe, imecheza Redia kapoza fululiza
Yanga yetu, Yanga yetu, furaha imerejea.
imerejea, mashallah.
Ukiona housing kaonewa, emsubiri ngoja, haijawahi kukufikia ukapigwa
5-1 Kolo dunduka wa Mongoli
Nani huyo?
bwanji.
wakubwa.
Leo mmekumbushia.
Tumekumbusha kwa sababu watu wamesahau tulishia wapi.
Yaani sasa hivi God unajua unafanyaje? Kwenye ile nembo unatoa tu ile ya Simba.
Unaweka Njombe.
Basi.
Unajua watu walisahau.
Hata editing walo edit na matokeo hakupata shida yani
Unatoa tu neno dunduka, unaweka Njombe mji.
basi shughuli imeisha.
Shughuli inakuwa maisha yake. Yaani si ndio hao wa Njombe, sio hao huko huko.
Sa housing ya kwenye simu na ile simu ambayo ndo inatunza WhatsApp mafanikio ya Simba.
Ndio familia moja.
Kwa hiyo ni mafanikio kujitakia tu.
Ipi hiyo?
Housing ile ina tabia kwa kwenye simu, si ndio inalinda linda simu spin. Kwa hiyo ile housing ile simu mule ndani kuna WhatsApp.
Kiharibika.
Kumbe wewe ukifungua tu mafanikio
Madunduka.
Kifungua WhatsApp.
WhatsApp. Hujawahi kuona hiyo? Watu washangilia kufungua WhatsApp.
Mafanikio
Huyu ana mafanikio, mimi ninayo WhatsApp una.
nayo tena kubwa kweli kweli, na ina watu
Sasa mafanikio hayo.
Kwa umefanikiwa.
sana kama Madunduka aliyofanikiwa na WhatsApp yao. Lakini kitu ambacho mimi nimefurahi leo kikubwa ambacho watu walikuwa wamesahau, ligi baada ya kusimama wakawa wamesahau nini kilikuwa kimetokea kwenye ligi, kimetokea nini kwenye FA. Kwa hiyo leo tumekumbushia kidogo kupiga pale 5-1 kwamba jamani, wale wazee wa 5-5 bado wanaendelea na mkongoto wao.
Hawajapoa.
Kwa kama mmesajili sajili wachezaji wenu
Kwamba kasi haijapungua.
Divoice.
wakidunduka, sio kina Divoice, sio kina Baba Kasali, sio Baba gari magari.
Unaguna Divoice mjue. Sio mwenye vinywele bwana mjue
Sa anavyo
Divoice wa Diamond.
Divoice.
Divoice kasoro nywele rangi tu ya nywele.
Yaani vile vile.
Kwa hiyo kwenye soka kuna Divoice.
Kwa Simba.
Kwa Madunduka?
Ipo.
Oh, Divoice si wanaye kijitu chembamba, chembamba.
Eti alipiga goli la hivi ya maisha ya duniani.
Yani hivi yule kwa shekani akipewa konga inakuwaje? Bakari Nondo kile kijitu sio amekitoa wapi jamani? Nyie Madunduka. Hii siri nawapa sasa, hem tuongeeni kwa siri. Msipeleke.
Wasiwaambie.
Msiwaambie Madunduka. Unaona make mtashtakiwa kwa sababu nyaraka za serikali tunazimwaga.
Na kama itavuja yoyote atatafutwa. Ndio.
Madunduka bwana, kwanza semaji lao kawahi kujitetea haraka iwezekanavyo. Huu mwezi wa pili sio mwezi wa wapenda nao.
Eti sio mwezi wa wapenda nao.
Huu mwezi wa pili ni mwezi wa ekaeka kwao, yani wao watafarakana sana.
Watapima
Wana mechi ngumu 4. Hivi wewe Madunduka, zile mechi kweli zile, hem tuongeni, Mashujaa wamepanda ligi kuu msimu wako, ndio unasema mechi ngumu.
wa kuwasema mechi ngumu.
Hao Azam unaukataa mwezi wa wapenda nao.
Mpaka unataka kukataa mwezi wa wapenda nao kweli. Na wale hawapendani kweli kwa sababu washagombana kwenye nini?
Teta usiseme kwa nguvu.
Washagombana kwenye nini?
Hapa Hapa tunateta.
Waligombana kwenye nini?
Wamegombana kwenye mkutano mkuu, wakaitana wapuuzi.
Wakaitana nani? Watapendana vipi sasa?
Watapendanaje mwezi wa pili? Yaani mwezi wa kwanza wewe uitwe mpuuzi, afu mwezi wa pili umpende mtu.
Eti.
Huyo huyo alikuita mpuuzi Januari, Februari akupende.
Kapendane.
Ndio maana asemaje akasema kwamba huu mwezi sio wa wapendanao, usemaji lao lile la Madunduka. Sasa mimi nasema huu mwezi wa pili kwa Madunduka ni mwezi wa kufarakana. Na mtafarakana Madunduka.
Sana.
Unajua kufarakana?
Najua.
Vitake unajua?
Najua kubwa.
Madunduka wana mechi nyingine wakitoka na Mashujaa
Mashujaa ni Tabora, Tabora zeni kisha Azam FC.
wanarudi kwa Azam.
Mashujaa Tabora, alafu baada ya
Sasa jiulize wewe, Azam waliwakwepa tangu Yesu hajazaliwa kwenye Christmas mpaka umekuja mwaka mpya umemkwepa kwepa.
Mpaka leo umelitaka mwenyewe.
Ehe.
Anakuja.
Mbona ulijua hilo songe?
Jua kaka.
Wameukwepa wewe Azam we. Eti saizi wanasingizia hawana kiwanja. Yaani hapo wanataka kumkimbia tena Azam, yani kwamba hata una kiwanja si Chamazi kipo.
Kweli kiwanja una hela ulizochangisha ujenge uwanja, kwa nini ulijengea ukuta ukabomoka?
Kumbe bora hata ule sio angebaki tu. Ule babla Yule alikuwa na mawazo, saizi ungekuwa na uwanja wao Madunduka.
Sasa utegemea nini? Eti hela zimeenda kujengewa ukuta.
Wamemtimua dada ya watu haya. Saizi hawana kiwanja.
Kipo wapi?
Sio alokuwepo madarakani hata ajui timu aipeleke ikacheze wapi. Basi wapelekeni baharini.
Wakacheze.
Eneo la wazi lile.
Afu hata hivyo WhatsApp nasikia na uwanja. Wanaweza kaanzisha group wakatupia na mipira.
Si mna mafanikio la group la WhatsApp na kibegi. Kachezeni kwenye kibegi.
Kachezeni mule, ule ni uwanja.
Si mmefanikiwa. Sisi injinia anasema jamani, katika ahadi zangu ili tufanikiwe lazima Yanga niache uwanja pale kama alama. Sasa nyinyi mnasema mmefanikiwa na kibegi na kibegi na cha sijui WhatsApp group.
Bro, hichi aingia akili hichi.
Kibegi na group hivi ndio mmefanikiwa.
Ndio umefanikiwa.
Haya, nendeni mkacheze kwenye kibegi.
Sasa kibegi kipi sasa?
Haya, nendeni mkacheze basi kwenye WhatsApp.
Kibegi kipi?
Chamazi hamtaki kucheza eti kisa kuna msikiti.
Na ushirikina ukai pamoja na
Ushirikina umewanogea kiasi kwani kwenye msikiti hamtaki kucheza.
walijaribu kufunga matunguli. Msikiti unagoma.
Unagoma, yani wakiingia na mambo yao yanaishia pale nje getini pale.
Sisi hatutaki uwanja. Unataka uwanja gani eti? Zanzibar, wewe Zanzibar kwenu.
Kwenu. Kacheze kwenu.
Una udugu. Zanzibar una udugu na nani?
We Yanga. We Yanga mpaka muungano kule unamhusu Yanga bwana.
Yanga na Zanzibari basi.
Yule
Ushamuona Mama Karume anaenda Simba?
Mama Karume mnamjua?
Jengo la Simba.
Kashaingia jengo la Simba pale kwa Madunduka pale. Mama Karume kila siku akija Dar es Salaam anaingia makao makuu ya Young Africans pale Jangwani, anatembelea nyumbani. Na lile jengo muasisi wake ni Karume. Hata Madunduka pale kawajengea Karume, lakini hata thamani ya wampi. Na ndio maana Zanzibari wakienda wanaonekana wale kamkumbe kamkumbe tu apita njia.
Na ipo siku atalazwa Forodhani.
Pale Aviki kuna eneo pale mwezi mkapa hata mechi moja kapiga.
Waje Avic Town, waje wachome moto pale.
Waje kuleta dhambi. Waleta dhambi.
We ile
Wale hawana aibu, washachoma uwanja South Africa. Milioni 23 wakalipishwa. Bila aibu washuma uwanja sio wa kwako.
na Orlando hiyo.
Una hivi kiberiti wewe umepita nacho vipi pale kiberiti?
Ila mwanangu wale wachawi kweli wanaweza. Kweli mtume alilogwa. Mimi hii nimeikubali.
Bwana, unaamini hiyo?
Kwenye kile kisima kile walichosema kile
Ali kaka na mafundo sio tu logo uchai wa mafundo, wa mafundo.
wa mafundo, kweli mtume alilogwa.
Sijui ule moshi waliuwataje.
Madunduka wanakataa kucheza Chamazi kwa sababu ya imani za kishirikina. Acheni mechi zao ziwe ngumu.
Kwa hiyo mwezi wa pili huwa ni mgumu sana.
Mwezi wa pili ni mwezi wa kufarakana kwa Madunduka rasmi, na watafarakana.
Afu wananchi sisi tunapendana ongo.
Alafu wananchi sisi tutakuwa
Bwana Juma Magoli ameonekana hapa, mtambulisho kwa mara ya kwanza kabisa. Juma Magoli na